إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapenzi yake, rehema zake na baraka zake. Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikisha kuendelea mwendelezo wa vipindi vyetu. Tulikuwa tukiongelea mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi. Tukadadavua takriban magonjwa 32 yanayowasumbua kina mama. Tuliongelea matatizo ya hedhi, prolonged bleed, hedhi iliyoparaganyika, hedhi iliyofungika, lakini tukatoa ufafanuzi kuhusiana na uzazi wa mpango. Namna gani tunaweza tukatoa elimu ya kuwafanya wakina mama waweze kupata fursa za kuwanyonyesha watoto wao miaka miwili. Kwa mafundisho ya Qur'ani, faida za kuwanyonyesha watoto miaka miwili, umuhimu wa kuwanyonyesha watoto mwaka miwili, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuona na yeye ndo aliyotuumba na akatuwekea utaratibu wa kuwanyonyesha watoto wake, watoto wetu miaka miwili iliyokamilika. Tumejaribu kufanya research ya kina, tumejiridhisha chakula bora cha mwanzo ndani ya miezi 6 ya mwanzo kwa mtoto chenye vitamin A, B1, B12, B6, D3 ni maziwa ya mama anayoyanyonya mtoto. Allah fatabarakallah akaweka utaratibu wa kuwanyonyesha watoto. Hatukuacha kuongelea contracept, uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango si uzazi ambao tumekuwa tukiuongelea, uzazi huu wa kutumia madawa wenye madhara katika jamii. Tunaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia utaratibu uliopo ndani ya Qur'ani ikisema, wayasalunaka anil maqit kul huwa adha, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, tengamaneni nao mpaka watakapokuwa wametoharika. Lakini tunajaribu kuangalia kwa kina mama anapoingia katika pingapinga la uzazi na pale tayari anapokuwa anazaa, anatakiwa apate fursa ya kumnyonyesha mtoto wake miaka miwili. Qur'ani inashuka, maswahaba radhiyallahu an wanamuuliza, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, kama tutapata fursa ya kuwanyonyesha watoto wetu miaka miwili, wake zetu wakawanyonyesha, je, tumezuiliwa kuingia katika ibada ya ndoa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la ba'sa, mmeruhusiwa. Papo ndipo maswahaba radhiyallahu an wakahazin wakatoa mbegu zao nje kuwafanya wake zao wapate fursa ya kuwanyonyesha watoto wao ili kuwafanya watoto wawe na siha na afya kwa mafundisho ya Qur'ani al-Karim. Lakini tumejaribu kuangalia wanawazuoni wa Twibati Nabawi sallallahu alaihi wasallam, kina Ibn Qayyim al-Jawzi, Jalaluddin wa Abdurrahman Suyuti, kina Ibn Sina, wamechambua na wametoa umuhimu wa watoto kunyonya miaka miwili iliyotimilika na faida za maziwa ya mama kwa mtoto. Hawakuacha kuelezea namna gani tunaweza tukaishauri jamii, hususan jamii ya kina mama, katika vitu ambavyo watakapoweza kuvitumia watapata utulivu na hawatoshika ujauzito na watapata fursa za kukamilisha kuwanyonyesha watoto. Wameongelea kutumia papain contracept. Tunaposema papain contracept ni kina mama kutumia mbegu za papayu. Zinachukuliwa mbegu za papayu, zinaanikwa juani takriban kwa muda wa masiku matatu, zikakauka umajimaji, kisha zikasagwa, zikawa ni unga wa mbegu za papayu. Zisihifadhike katika chupa ya plastiki, bali zihifadhike katika chupa ya kioo. Zitakapohifadhika katika chupa ya kioo, tutaziwekea alama ya matumizi kwamba zitatumika siku 91 sambamba na miezi 3. Mama atumie, hawajibiki kutumia kila siku, bali atatumia pale anapowajibika kuingia katika tendo la ndoa. Atachota kijiko cha chai unga wa mbegu wa papayu, ataweka ndani ya uji au maji ya vuguvugu, atakunywa kabla ya dakika 30 kuingia katika tendo la ndoa, na baada ya dakika 30 mama ataingia kukutana na mwenzi wake, hatoweza kushika ujauzito. Tumetoa elimu hii takriban miaka 15, lakini tumejiridhisha hakuna mwanamama hata mmoja aliyotumia mbegu za papayu kumfanya aweze kumnyonyesha mtoto wake kwa salama na amani bila kushika ujauzito na akashika ujauzito. Papain contracept, matumizi ya mbegu za papayu yana faida kubwa sana. Tumetoa elimu hii kwa kina mama wengi waliopata fursa ya kutumia mbegu za papayu. Hizi zitatumika kwa muda wa miezi 3, zitakuwa hazifai.
Kama ataendelea, atachukua tena mbegu za papayu, atazianika juani takriban kwa muda wa siku 3 zikauke umaji maji, kisha atazisaga, asiweke ndani ya chupa ya plastiki, bali ataweka ndani ya chupa ya kioo. Ataandika siku 91 kutokana tarehe hii aliyotumia mpaka tarehe fulani, alama kwamba itakapofika tarehe fulani kukamilika kwa siku 91 sambamba na miezi 3, ndipo sasa itakuwa ime expire. Ataandaa nyingine. Kwa utaratibu huu, kila atakapowajibika kukutana na mumewe atachota kijiko cha chai unga wa mbegu za papayu, atakoroga kwenye uji au maji ya vuguvugu, atakunywa. Baada ya dakika 30 hatoshika ujauzito. Tujaribu kurejea kutoa elimu hii ya mbegu za papayu, na mama atakapotumia saa hii akaonekana amekaa masaa 5 mpaka 6, ikaonekana anawajibika tena, mwenziwe ni muhitaji, basi mwisho masaa 5 mpaka 6 inakuwa haifanyi kazi, atachota tena atatumia. Lakini tumejiridhisha kwamba mbegu za papayu zina kiini tiba. Mbegu za papayu zinaondoa majimaji ya magonjwa katika utumbo mkubwa. Mbegu za papayu zinaondoa yabisi ya tumbo. Mbegu za papayu ni tiba ya homa za matumbo. Mbegu za papayu inatibu amweba. Mbegu za papayu zinatibu malaria. Mbegu za papayu zinatibu homa ya matumbo. Mbegu za papayu, mwanamke ambaye tumefanya research na tumejiridhisha anayetumia papain contraceptive, mbegu za papayu kupanga uzazi ni muhimu sana. Hatopata saratani ya mji wa mimba, hatopata saratani ya matiti, hatopata saratani ya shingo ya kizazi, hatopata saratani ya vifuko vya mayai. Mwanamke ambaye anaitumia mbegu za papayu hatopata maradhi ya ajabu ajabu. Hii yote ni elimu, lakini bado vile vile tumejaribu kuangalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ndani ya Qur'ani inatoa elimu kwa kina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka 2. Maswahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, tumezuiliwa. Mtume anaambiwa mmeruhusiwa kuendelea pale wake zenu watakapotoharika. Na ndio maana ukiangalia history ya Uislamu, maswahaba radhiyallahu an walihazin walitoa mbegu zao nje kuwafanya wake zao waweze kuwanyonyesha watoto wao miaka 2, na hii ndio sehemu ya afya. Ziko njia nyingi ambazo tumekuwa tunazifundisha, na inshallah katika mwendelezo wa vipindi vyetu tutagusa. Tulikuwa tukielezea kansa ni nini, kwa nini ongezeko kubwa la jamii ya kina mama wanapata kansa, kwa nini vyombo, jumuiya na mataasisi mbalimbali wanatakiwa watuweke wazi, watoe elimu ni vitu gani ambavyo imekuwa ndio sababu ya kina mama wengi kupata kansa. Namshukuru dada yetu huyo, yeye ni mama Mjerumani akiitwa Sister Ursula Birgitta Shiger. Ametoa kitabu kimeandikwa Kanisa la Linda Haki na Utu wa Watu Wake, na kitingine Ukunga, akielezea madhara ya kutumia njia hizi. Na nukuu, si mimi, mama ameelezea madhara ya kina mama kupanga uzazi kwa kutumia sindano. Mama anachoma sindano moja, anapochoma sindano moja miezi 3 haingii katika ada ya mwezi. Anachoma ya pili miezi 3 haingii katika ada ya mwezi. Anachoma ya tatu miezi 3 haingii katika ada ya mwezi. Mama anapochoma sindano hizi mfululizo akakaa miezi 3, 6, 9 bila ya kuingia katika ada, wakina mama wengi wanapata tatizo la endocrine disease and disorder, kuchochea mifumo ya hormones kuparaganyika kwa seli, ndiyo sababu ya kina mama wengi kupata kansa. Mama anaweka kitanzi au rupu, mara nyingi sana kinapowekwa kile kitanzi kinazuia mizunguko ya damu, kuactivate oxygen kwa namba, kufanya mizunguko ya damu katika main gland 144 katika mifumo 12, imepelekea wakina mama wengi wamepata tatizo la left ventricle infarction pump power, sambamba na kutengeneza thrombosis katika chembe ya kushoto ya moyo, moyo ukasukuma damu, milzi za ujazo zinazoingia katika bode zikawa ndogo na kupelekea magonjwa mengi ya HBP, high blood pressure, kuongezeka kutokana na matatizo haya. Hatukuacha kutoa ufafanuzi wa madhara Kulingana na maelekezo na maelezo ya Sister Ursula Birgitta Shiger ya kitabu ambacho kina nembo Kanisa Yalinda Haki na Utu wa Watu Wake, akielezea mama huyu Dr. Sister Ursula madhara ya njia hizi za uzazi wa mpango. Si mimi na nukuu kwa kitabu hiki. Akaendelea kusema kwamba wakina mama wengi leo wanatumia spermicide. Spermicide ni kupachika katika njia za uzazi. Allah fatabarakallah, katika njia za uzazi amewaweka wamama wale normal flora. Hawa normal flora wako kwa ajili ya ulinzi, hawa normal flora wako kwa ajili ya ukarabati. Mwanamke anayetumia spermicide kwa muda mrefu ikawa ni sehemu ya kuleta athari katika mifumo normal flora, wale huwa wanauawa. Wanapouawa, sehemu ya njia za uzazi wa mama inakosa ulinzi na ukarabati, inatengeneza tatizo la kuparaganyika kwa selzi na kuzalisha vijiasili vya magonjwa na kusababisha madhara yafuatayo: kutokwa na uchafu wenye harufu kali, lakini shambulio la kizazi la mama. Na tumeshuhudia history ya mama ameeleza katika baadhi ya vipengele, wakina mama wengi waliotumia dawa za kupachika bila utaratibu wahanga wamekuwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Uislamu haukuacha mafundisho kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haukuacha mafundisho sahihi. Mafundisho haya yakawa ni sehemu ya sisi Waislamu kutoa elimu sahihi ya kuziongoza jamii za kina mama wa Kiislamu, namna gani kina mama wa Kiislamu katika masala mazima ya kuwazaa watoto wao, kuwalea watoto wao, kuwalisha watoto wao, kuwavika watoto wao, kuwakinga watoto wao, ikawa ni sehemu ya kuzilinda afya mbili, afya ya mama na afya ya mtoto. Uislamu haukuacha. Dr. Rida Said yeye sio Muislamu, amemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 18, akatoa makala akiwaelezea wanadamu katika madaktari mabingwa 4,200,150 duniani. Daktari namba 1 ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni nuru, hakuacha taratibu za maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na elimu ya afya akisema, sisi si watu wenye maradhi ya ajabu ajabu. Kwanza moja, hatuli mpaka tumesikia njaa. Mbili, hatuli tukashiba tukayajaza matumbo. Tatu, huachia theluthi tatu chakula, theluthi tatu maji na theluthi tatu pumzi. Anaitumia maelekezo haya ya bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad, sehemu yake ya maisha itakuwa ni sehemu ya afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo hususan katika kila nyanja ambayo imekuwa ni sehemu ya kuharibikiwa afya. Hauacha hata vyoo. Watu wengi leo wamepata matatizo ya DSTD, kaswende, kabambaru, kisonono, gonoria kupitia vyoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa elimu ya vyoo. Unapofika katika kizingiti cha mlango wa choo unasimama, moja. Namba mbili, unaingia kwa dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith minash shaitani rajim. Namba tatu, unaingia na mguu wa kushoto. Namba nne, unachutama. Namba tano, unatumia maji. Namba sita, unatoka kwa dua. Watu wengi ambao wafuata taratibu hizi wamekuwa ni sehemu kubwa ya madhara kiafya. Mtu anaingia chooni, namba moja, bila dua. Namba mbili, huyu mtu anaingia chooni anakojoa wima. Mkojo wake unapotiririka unatiririka katika kopo la kufanyia istanjing. Mathalan, huyu mtu ni mwathirika wa gonoria, anao wale gonococcus. Wanapoingia ndani ya kopo wana uwezo wa kustruggle masaa 72 sawa sawa na siku tatu. Umeingia wewe. Watu wengi leo katika mazingira ya vyoo tunatumia vikombe, majagi. Watu wengi jagi lile lipo, umeingia umekuta maji, ndani ya maji kuna vitu viwili, sehemu ya kwanza sehemu ya maji, sehemu ya pili ya mkojo. Mkojo huu na gonococcus wana uwezo wa kustruggle masaa 72 sawa sawa na siku tatu. Umechukua maji yale umeyatumia, umepata maambukizi ya gonoria. Ukiyabeba maambukizi haya ukayapeleka nyumbani kwako, subhanallah, unamwambukiza mkeo gonoria. Akiingia yule maluni, Allah anamuelezea baada audhu billahi samiul alim Minashaitani rajim watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru al-akhir al-aya yufarriquna baina al-mar'i wa zawj. Ndoa hii inakuwa haina amani. Wangapi leo wameingia vyooni, amekuta kuna maji, amefungua maji katika bomba, yamekatika, akayachukua maji, hayajui nani ameyahifadhi, nani ameyaweka. Pale anapoyatumia anapata magonjwa ya maambukizi. Tutahadhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuacha taratibu za mafundisho ya kuchutama pale mtu anapojisaidia kuzuia maambukizi. Jamii kubwa leo imepata maradhi ya kujamiiana kutokana na matumizi ya vyoo. Haukuachwa Uislamu hata taratibu. Leo tulikuwa tukiangalia makala, wazungu wengi wamekufa Ulaya kwa kansa ya chungu cha haja kubwa, saratani ya chungu cha haja kubwa. Research iliyofanywa na wataalamu imegundulika ni sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwenda chooni. Mzungu amevaa suti, anakwenda kujisaidia chooni, na pale anapomaliza kujisaidia anachukua karatasi, toilet paper, anajifuta sehemu ya haja kubwa, anaacha kinyesi, anavaa sehemu ile. Kuna wakati inapata joto, kafuga kucha, anapachika mkono kujikuna, kinyesi kinaingia. Akila kwa mkono wa kushoto anakula kinyesi. Tayari hali hizi research inaonyesha joto lile linapoongezeka na ukawa utaratibu wao kila wakienda chooni wanatumia toilet paper, wanaathiri na shambulio sehemu ya chungu cha haja kubwa, na ikawa ni sehemu ya watu wengi sana wazungu kupata kansa ya chungu cha haja kubwa ya kwanza. Ya pili, liwatwi, kuingiliana kinyume na maumbile. Allah fatabarakallah, Uislamu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam umetumeharamishiwa wanamume kuingiliana kinyume na maumbile. Wamelaaniwa wanamume wenye kuingiliana kinyume na maumbile. Ingelikuwa ni hukumu na sheria ya nchi za Kiislamu, wanamume wanaoingiliana katika tupu za nyuma, hukumu ya Uislamu ni kuuawa. Haram, haram, haram. Madaktari mabingwa wamefanya research, wamegundua vijana wengi mashoga hawa wasenge ambao wamekuwa wakiingiliwa wa subhanallah, sehemu kubwa wamekufa kwa matatizo ya bandama na ini na figo. Hakuna msenge hata mmoja aliyosalimika pale anapokuwa kwa muda mrefu akifanya kazi za kuingiliwa kinyume na taratibu za kimaumbile, bali hatima yake amekufa kwa kuoza ini. Tuzilee familia zetu, turejee katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha taratibu za kimaumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukiacha kitanda, na taratibu za kitanda ziko tano. Taratibu ya kwanza, kama unaweza chukua udhu. Taratibu ya pili, usipande, usiwalaze watoto kitandani, usipande kitandani. Kwanza kumuta kitanda, huwa al-awwal huwa al-akhir wa huwa bikulli shay'in alim. Ya pili. Ya tatu, panda kitandani. Ya nne, soma zile muwaidhatain, min sharri nafathat fil ukad wa min sharri hasidin idha hasad min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Soma ayatul kursi, Ikhlas tatu, Falaki na Nasi, ukapuliza ukajipangusa kuanzia utosi mpaka unyayo. Kisha Mtume akatufundisha kama utakuwa ni mwenye kulala masaa 7, jitahidi masaa 6 lalia ubavu wa kulia, saa 1 lalia ubavu wa kushoto. Kwa nini? Allah fatabarakallah ameuweka moyo katika chembe ya kushoto. Mtu mwenye kulalia masaa mengi ubavu wa kushoto huwa anaubana moyo, ukashindwa kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bodi, ikiwa ni sehemu ya maisha yake. Kila wakati akilalia ubavu wa kushoto masaa mengi, anatengeneza thrombosis, mgando wa mafuta katika chembe ya kushoto ya moyo, na moyo unapopampu damu, milzi za ujazo zinazoingia katika bodi zinakuwa chini, kuactivate oxygen kwa namba katika miligrami 144 katika mifumo 12 kunakuwa chini. Tumethibitisha kupitia vinywa vya madaktari mabingwa wa moyo, watu wengi wenye Mengi, waliolalia masaa mengi ubavu wa kushoto wamepata magonjwa ya high blood pressure na magonjwa ya moyo yameongezeka kwa asilimia kubwa. Tafakari, kila unapolalia masaa mengi ubavu wa kulia unaepukana na maradhi ya moyo, sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Rida Said, daktari bingwa, amefanya risachi akatoa taarifa katika madaktari mabingwa 4,200,150, daktari namba 1 ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji wa vipindi vyetu, tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Alhaji Dr. Kazembe kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic jijini Mwanza. Wale ambao wanaoelekea airport utashuka Ghana mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa. Tunaendesha huduma za matibabu kwa watu wenye magonjwa ya moyo, high blood pressure, low blood pressure, typhoid, malaria, amoeba, UTI, cholesterol, vidonda vya tumbo sugu, watu wenye magonjwa ya macho, watu wenye matatizo ya michafuko ya damu, watu wenye matatizo ya neurolojia, ususuavu wa mishipa ya fahamu, watu wenye matatizo ya gout, malaria, amoeba, typhoid, uric acid. Lakini vile vile tumekuwa tukihudumia watu wenye matatizo ya spiritual case, wenye matatizo ya magonjwa ya kunasibiwa na ain, magonjwa ya kunasibiwa na hasad, magonjwa ya kunasibiwa na sihiri. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapenda mwendelezo wa vipindi vyetu. Kwa wale wote ambao wanatusikiliza, endelea kutufuatilia kupitia channel yetu hii, na inshallah tutaendelea kukupeni faida. Alhaji Dr. Muhammad Kazembe kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52, 0767 46 78. Alhaji Dr. Muhammad Kazembe Sakhera Hamisi kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic. Asanteni kwa kutusikiliza. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.